Mambo vipi mtazamaji wa A2Z TV, karibu katika Voice of Fans, yani sauti ya shabiki, wakati ambao napata nafasi ya kuzungumza na mashabiki wa timu tofauti tofauti na wao wakipata nafasi ya kuzizungumzia timu zao. Na hapa niko na shabiki wa Yanga, shabiki Mafua, shabiki Lialia. Tunaenda kuyazungumza machache kimichezo. Karibu ungane nasi. Bana, mambo vipi?
Salama kabisa mwanangu.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Bana, naona kama una furaha au hii ni issue ya Yanga kufungua academy ndio inakupa furaha?
Hii ni ishu kubwa sana na inanipa furaha kweli. Kwanza cha kwanza naomba niupongeze uongozi wa Yanga Afrika kwa kitu walichokifanya, ni upongeze uongozi wa Ghalib JSM na Engineer Hersi kwa hili jambo walifanya jambo kubwa sana ambalo kwenye mpira wetu wa Tanzania litatuongezea vitu vingi sana na vikubwa na vipaji vikubwa sana. Leo hii kupitia Akademia ya Yanga Afrika wanaoizindua tarehe 15 hiyo itafanya mambo mengi makubwa ya kutoa vipaji vikubwa sana. Leo hii kwenye ile akademi yetu itatusaidia kupata vipaji kama vile Clement Mzize tuliompata kwenye klabu yetu. Leo hii ile klabu itatuzalia kina Lamine Yamal.
Lamine Yamal atakuja kutoka Yanga sasa hivi.
Leo hii Lamine Yamal atakuja kutoka pale. Sisi biashara za kwenda nje tunaachana nazo kwa sasa. Kwa sasa hivi business tunajifanyia wenyewe sisi, sababu uongozi umekaa chini ukatafakari kwa kutumia mbinu kubwa na akili kabisa. Ndio maana viongozi wa Bongo na washauri sana watengeneze ukaribu na viongozi wa Yanga, watengeneze ukaribu na kina Engineer Hersi, watengeneze ukaribu na kina Ally Kamwe, watu ambao wameshautengenezewa mpira. Unajua kina Ally Kamwe na kina Aliwata, kina Privaldinho ni watu ambao tayari wameshatengenezewa experience ya mpira na akili ya mpira, sababu wanakaa na rais wa vilabu vya mpira Afrika
Au nataka kutuambie kwamba na kina Ally Kamwe wananyonyea vitu vitu kidogo kutoka kwa Engineer Hersi.
kabisa. Kina Ally Kamwe ukiwaangalia kwenye uongeaji wao wa mpira, tafsiri yao ya mpira, ni watu wenye HD quality sana ya mpira, wanaonyesha wana experience kubwa. Juzi tu kama umeona kuna mwandishi mmoja anaitwa Arafani amekuwa akiongelea Yanga, wanaichambua Yanga, wachezaji wameshuka viwango, Yanga wachezaji wamefanyaje, lakini wale wachambuzi wa kuokota okota kwenye media hizo wanaacha watu wenye experience nzuri waliosomea mpira na wanaofahamu kama kina Ally Kamwe, wale wachukue wale watu wawaelekeze masuala ya mpira vizuri, sababu yule mtu tayari yeye ameshapata ukaribu na rais wa vilabu Afrika. Leo hii rais wa vilabu Afrika yeye anaenda nchi za nchi huko, anakutana na kina Arsene Wenger, anakutana na rais wa FIFA huko, wamekaa wameshauriana, wakaona Tanzania klabu pekee ambayo inaweza kuanzisha academy na ikawa na vipaji vikubwa ni klabu ya Yanga Afrika.
Yaani nataka kutuambie kwamba Infantino ndio amewashauri Yanga kuweza kufungua academy.
Ehe, ndo mtu namba moja alokawa na ukaribu wa engineer akamshauri, sasa hii klabu yenu tayari imeshakuwa kubwa na ni klabu ambayo inatazamwa, nyinyi ni watu ambao mnaangaliwa huku nje, mnafuatiliwa na vilabu vikubwa. Wenzenu kina Al Ahly, unajua Al Ahly ni wenzetu wale, huwa wanatufuatilia.
Wale ni wenzenu Al Ahly.
Al Ahly ni wenzetu ambao nao kuna vitu baadhi wanajifunza kwetu. Na rais wao kule kwao kuna vitu vingi sana kuja kujifunza kwa Engineer Hersi. Ndio maana safari zao haziishi. Kuja Bongo, leo yuko Bongo, kesho yuko Misri. Leo yuko Bongo, kesho yuko Misri. Hiyo yote ni kuja kuchukua uzoefu kwa Engineer Hersi, sababu ile si rais wa vilabu tayari.
Kumbe wananyonyea kwa engineer.
Wananyonyea kule, yule tayari ni mtu wa mpira. Ndio maana anawashauri kina Mangungu watafuta karibu na yule jamaa. Kwa nafikiri Mangungu angempata yule jamaa kae naye pembeni pale, kae na engineer.
Yaani awe na urafiki na engineer.
Ana urafiki na Engineer Hersi pale. Wewe unafikiri klabu ya Simba leo ingekuwa inawezekana? Isingeshikika sehemu popote. Ila sasa klabu ya Simba imemkosa mtu kama Engineer Hersi. Huo ndo tabu ambao wanaipatia hapo wale wanangu. No, wanangu wale klabu shida ni uongozi, alafu unashinda kukubaliana na ukweli.
Shida uongozi. Kwa nataka kutuambia wangekuwa na uongozi mzuri saizi na wao wangeanzisha akademi yao.
Na wangeanzisha akademi yao, lakini wao bado, yani wao itachukua miaka 10 mpaka 11. Kuja miaka 10 mpaka 11 Simba kuja kufanya tukio ambalo wamelifanyia Yanga Afrika.
Itachukua leo hii.
Leo hii Simba si bado wale ni underdog kwetu. Yani leo hii klabu za Tanzania zote zinaiga mfano kwa Yanga Afrika. Umeona? Azam anaiga kwa Yanga Afrika. Ndio maana umeona Azam kuna kocha wamemuongeza. Aliwahi kuwa kocha wa Yanga. Sasa walishamfuatilia yule kocha. Wakaona alikuwa ni kocha ambaye amefanya mambo mazuri kabisa, kwamba Yanga Afrika huwa inaona mbali. Kwa Azam nao wakajaribu, hebu tuwaige wa jamaa tu wanakuwaje. Azam wamefanya mambo mengi ambao wao walikuwa hawana uwezo nao, ila kupitia kuangalia Yanga Afrika, mbona Azam wanakubali kukopi, wanakopi, tunawachia wanao tukopini hiyo mzigo, wanafanya vizuri, ila wenzetu hao wamekuwa viburi, hawataki kujifunza kwetu. Mbona National Ahly anakuja kujifunza kwetu sisi?
National anajifunza kwenu nyinyi.
National Ahly anajifunza kwetu, na kama unabisha kwetu,
Kipi nimejifunza National Ahly kwa Yanga?
Al Ahly anajifunza namna mpira unavyochezwa na namna experience ya wachezaji wa Yanga inavyoonekana uwanjani, tofauti kabisa na tumewadhibitishia hata kwenye dabi zetu sisi. Dabi zetu sisi ni mshikamishi kwamba dabi nchini kwetu sisi tumeifuta. Si hatuna dabi, sisi tuna dabi na nani?
Sababu wanasema tuna dabi nne tumemfunga mara 5. Hiyo dabi si hatuhitaji.
Mara sita.
Mara 6 hiyo dabi haipo kwetu. Sisi hatutaki dabi na wanyonge.
Mbona nataka kutuambie Al Ahly anachojifunza ni namna ya kupiga pasi kutoka kwa Yanga.
Al Ahly anajifunza namna ya kupiga pasi na National Ahly kwa sasa wanajifunza kwenye pira la Ureno liloletwa na mwalimu Pedro bana. Hujasikia nini hiyo?
Hizo sivyo unazitolea wapi?
Hilo si mimi si mtu wa ndani, mimi sina watu kule.
Mtu wa system.
Mimi si mtu wa system kule Yanga Afrika, washaniona mimi nina kitu. Ndio maana nipo nao kule.
Kwa Ahly akipokea mapira ya kutumia.
Anatumia ile ananiambia angalia wenetu hao. Mbona wana mambo mengi kabisa hao, hata Simba Sport wenyewe si wanaelewa kabisa kwamba hii club sisi tunajifunza kwao, lakini hawataka kuambia mashabiki wao ukweli. Hicho ndio kinachowaponza. Simba waambie kwamba mashabiki wao, sisi kwa sasa tunajifunza kwa Yanga Afrika. Ile Simba ya miaka 4 ilishaondoka, tunatumia nguvu kubwa kuirudisha kwa sasa hivi. Na huyu jamaa Engineer Hersi kwenye urais wake, nafasi aliyopo, sisi hatuwezi kurudi kwa sasa, tusubirie miaka 10 mpaka 11 Engineer Hersi akishatoka pale Yanga Afrika, na sisi tutapata nafasi yetu kidogo, tutaanza kupata ushindani na Azam na wengine wengi.